Angalieni, tuko katika kutaka kuingiza huu umuhimu wa elimu ya kidini irudi kwenye jamii yetu, imepotea sana. Mashule haya muda uliowekwa na serikali, serikali imesema mtoto asome shule kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi? Wametuwekea saa ngapi jamani? Amisaidi saa ngapi? Ayu. Pressure 8:30. Serikali kwa wataalamu wake wameona kwamba hii muda wa asubuhi mpaka saa 8:30 mtoto anaweza kusoma na kumaliza vitu vyote na akaelewa. Ikaja falsafa, watu wakaanza kuzungumza hayatoshi masaa, hayatoshi masaa. Mtoto anachukuliwa anapelekwa mpaka saa ngapi? Mpaka saa 12 jioni. Yafika tamaduni, ukimkuta mtoto leo yuko darasa la 4, umuuliza mbona wewe hujaenda chuoni? Akwambia niko darasa la 4 au niko darasa la 7 au niko form 2 au niko form 4. Nani alikwambia madarasa haya ni kizuizi cha mtoto kwenda chuoni kusoma dini yake? Na akimaliza darasa la 7 huyu tutampata tena tujekae naye tumfundishe huyu. Amesoma kitu gani katika fikri yake huyu mtoto, kama ni wa kiume au kama ni mtoto wa kike? Ajua nini katika swala yake? Hebu niambieni, ajua nini katika swala yake? Ana anachokijua katika swala yake? Hana anachokijua chochote. Nani atakwenda kujibu haya maswali? Sisi wazazi tutakwenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakutosha hapo, mpaka ile siku tangu sisi zamani mtu asoma siku ya Jumamosi, mzee Pressure, Jumamosi ilikuwa mwenda shule nye? Siku hizi shakwisha. Nani alileta mambo haya? Kwani zamani wakati hawa kina mzee Saidi, kina mzee Pressure, kina mzee Fauzi, kina wazee wengine ambao kwamba walikuwa hawaendi shule Jumamosi. Hivi zama zenu jamani hakukuwa na mainjinia? Madaktari hawakuwepo? Eh? Hakuwa madaktari waliotoka ambao walikuwa wakisoma Jumatatu mpaka Ijumaa, hawakupatikana madaktari? Eh? Sasa tatizo ni nini? Au wale hawakusoma vizuri? Tatizo wizara hizo walizozitaja. Sidhani kama ni wizara za ndani kweli. Tatizo ni sisi wenyewe wetu ndio tunashindwa kusimamia mambo ya ukweli.